Wanahabari, leo nimewaita kwa nia ya kutoa taarifa fupi ya kazi ambazo zimekuwa zikizifanya kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 22 mwezi wa 7 2025. Na hii ni kazi ya operation maalum ya kwa nia ya kubaini, kuwakamata na kuwachukulia hatua wahamiaji haramu na wageni waishio nchini kinyume cha sheria. Katika kipindi hicho jumla ya watuhumiwa 96 walikamatwa kutoka mataifa mbalimbali kama ifuatavyo. Namba moja ni Warundi, taifa la Burundi wako 46, China wawili, Kongo wako watatu, Kongo DRC, Ethiopia mmoja, Malawi 31, South Sudan yuko mmoja, Somalia watatu, Vietnam wako 8 na Mzambia mmoja. Watu hao wote walikamatwa kwenye hiyo operation ya siku tatu kuanzia tarehe 19 mpaka tarehe 22. Na mpaka tunapoongea na nyinyi hapa bado tunaendelea na uchunguzi, na uchunguzi wetu ukikamilika basi tutawafikisha mahakamani. Wito wetu ni kuwataka raia wote wa kigeni wanaojijua kuwa wao si wa Tanzania na wanaishi hapa nchini kinyume cha sheria, tuwatake waondoke au wajisalimishe katika ofisi za uhamiaji kwa hatua zaidi. Nategemea wapo, kwa sababu hii kazi ni endelevu. Nimesikia huko mikoani inafanyika na sisi Dar es Salaam tunaifanya. Usipokamatwa leo utakamatwa kesho. Kama wewe unajijua, na obviously utakuwa unajijua kwamba mimi sio Mtanzania, kuishi Dar es Salaam kwa sasa sio salama. Jisalimishe ofisi ya uhamiaji au geuza, rudi kwenu. La pili, tunawataka raia wa Tanzania wanaowatumia au wanaotarajia kuwatumia wahamiaji haramu kwenye shughuli zao mbalimbali kufuata utaratibu. Utaratibu upo wazi, wafike ofisi za uhamiaji, wataelekezwa jinsi gani ya kuwapata na kuwafanyisha kazi hizo wanazotaka kuwafanyisha. Imekuwa na tabia ya watu kuchukua raia wa kigeni especially Warundi na wa Malawi kwa ajili ya kuwafanyisha kazi mbalimbali. Sisi wenyewe wa Tanzania tunawachukua, tunakaa nao, tunafanya nao kazi. Wakishaharibu ndio tunakuja tunaanza kukimbizana kwamba huku kuna wahamiaji haramu, huku huyu ni lakini alishakaa naye muda wote, alikuwa naye anafanya naye kazi.